Mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako tangu sasa kwa jina la Yesu.
All the let have favor before you from now. In the name of Jesus.
Asante Yesu, maana wewe ni mwema.
Thank you, Jesus, because you are good.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Kama una vigelegele unaweza kupiga kwa Bwana.
You can do better than worship the Lord.
Hebu fanya shangwe, shangwe, shangwe kila mahali ulipo, mpaka kule nyuma, mpigie Yesu makofi mengi.
Keep celebrating the Lord.
Bado haijatosha. Mwanza, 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 hayo sio mashangilio ya kinabii.
Keep it up, keep it up. Those are not the prophetic.
Mwambie jirani yako, hebu shangilia kinabii.
Tell your neighbor that celebrate the prophetic way.
Haleluya!
Hallelujah.
Yuko tayari?
Are you ready?
Hebu ashangilie dakika moja kwa kinabii.
Tell your neighbor to celebrate.
Ukiona ameanza kukaa vizuri, ujue huyo amekusudiwa. Sema amen. Amen. Mwambie jirani yako, baki hapo hapo.
Tell your neighbor, be still.
Ehe. Awali ya yote namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kusimama katika madhabahu, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu Evangelist Daniel Joshua. Ilikuwa kwamba siku hii ya leo awepo hapa, lakini akapata safari ya kimaombi kule Israel. Kwa hivi tunavyozungumza yuko kule Israel, lakini pia akijiunganisha na ibada hii nzuri. Sema amina. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Bela Kombo. Mungu akubariki kwa kumtii Mungu. Ni jambo la thamani na ni jambo la kuaminiwa na Mungu kukusanya watu pamoja wakamwabudu Mungu, wakampata Mungu, wakakutana na Mungu. Kwa hiyo piga makofi sana kwa ajili ya mtumishi wake, na nitambue uwepo wa watumishi wote katika uwepo huu mzuri wa Mungu, akina Gosbet. Sasa wengine nasahau majina yao. Amen. Somebody Kavishe na yule mwimbaji wa kwanza sijui jina lake, lakini Mungu anamjua. Piga makofi kwa ajili ya watu hao wazuri. Sema amen. Tangu aliposimama mwimbaji wa kwanza, ilikuwa ni saa yako ya kuhudumiwa, na utagundua kwamba kama ulikuja hapa na uchungu, kuna namna uchungu umeyeyuka. Oh. Kuna mwingine alikuja ni mgonjwa, lakini ule ugonjwa ni kama hausikii tena, kwa sababu huu ni uwepo wa Mungu. Mahali ambapo uwepo wa Mungu upo, uponyaji si kitu cha kujiuliza, ni kitu kinachotokea haraka. Sema amina, sema amen. Mwambie jirani yako, hakikisha unasikika. Haleluya. Nitaje mambo machache yaliyofungamanishwa katika ibada yako au utumishi wako. Mambo yaliyofungamanishwa katika ibada yako na katika utumishi wako. Watu wengi ambao wako hapa wamepewa utumishi mbalimbali, mpaka unaona hii huduma imesimama hapa ambayo mtumishi wa Mungu amepewa. Wengine wamepewa kusimama katika maombi, wengine wamepewa kusimama katika utoaji vile vile, lakini pia wengine wamepewa kusimama katika uimbaji kama ambavyo tumeona tokea mwanzo watumishi wa Mungu wanasimama hapa. Ni jambo la kuaminiwa na ni jambo la kipekee sana kuona watumishi wa Mungu wanasimama kwa unyenyekevu mbele za Mungu na kumtumikia Mungu. Sema amina. Sasa nilikuwa nimefuatana na mchungaji wetu wa hapa Mwanza, RGCM Mwanza. Hebu simama, anaitwa Pastor Anna. Piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Sema amina. Kwa kama unaishi hapa Mwanza, tawi letu la RGCM liko tu hapa karibu, nadhani mita 2 kutoka hapa mjini. Sema amen. Haleluya. Ili ibada yako iwe na matokeo,
So that your service will have the profit.
ili utumishi wako uwe na matokeo, lazima ufungamanishwe na maeneo ninayoyataja.
So that your ministration to You must be considered in this the first area
Eneo la kwanza ni eneo la utakatifu.
The place of holiness.
The life of holiness.
The life of holiness.
Unataka ibada yako ipate kibali mbele za Mungu,
If you want your service to have the favor,
lazima ujifunze kuchunguza maisha yako ya uchaji na utakatifu.
Make sure you have to consider your life.
Kama unatamani ibada yako ipokelewe na Mungu, kama unatamani ibada yako ipokelewe na Mungu,
If you want God to receive your service,
lazima maisha yako kwanza yawe yamefungamanishwa na utakatifu.